Wakizungumza na Tanga TV, baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo kanisa la FPCT walioshiriki katika mapokezi hayo wamesema kuwa ni heshima kwa Tanga na jukumu lililopo ni kumwombea askofu huyo katika utekelezaji wa majukumu mapya ya kitaifa.
Yaani tunashukuru Mungu kwa sababu ya Tanga kupata nafasi hii, mchungaji wetu kuchaguliwa kwa nafasi kubwa sana. Lakini pili pia tunakuwa na majukumu makubwa sana kwa sababu sasa ni kanisa la askofu na sisi ni washirika wake. Kwa hiyo tunaona tuna jukumu zito sana, kwanza kumwombea, lakini pia kuleta mabadiliko hasa kwa kanisa letu la Tanga. Lakini pia tunaitumia fursa hii kwa yeye kama kubadilisha pia mji mzima wa Tanga, kwamba kwa kupitia nafasi yake hiyo basi injili itazidi kupanuka sana katika mji wetu wa Tanga.
Ningependa kuzungumza tu na Watanzania sasa, hasa kwa makanisa yetu ya FPCT, lakini pia na makanisa mengine ya Kipentekoste pamoja na wengine wote ambao wanaoshiriki pamoja nasi katika huduma ya mtumishi wetu na askofu wetu mkuu wa Tanzania Stephen Mulenga, ambaye Mungu amempa neema na nafasi ya kutumika kwa kipindi kingine hichi cha miaka hii ambayo Mungu amempatia kwa ajili ya kueneza Injili kufikia mataifa mengi katika neno la Mungu.
Kwa tukio ambalo tumelipokea la Askofu Mulenga, ni furaha kubwa sana kwa wana FPCT wote Tanga, ni furaha kubwa hata kwa majirani zetu wa makanisa mengine. Tunafurahi sana, tunaamini ya kwamba tumepata kitu kikubwa ambacho tumepata heshima Tanga. Yaani tumepata jambo ambalo hatukutegemea kwa akili za kawaida, lakini Mungu amefanya jambo ambalo kwa fikra zetu tulishindwa kufahamu. So tunamshukuru Mungu, tuna furaha na ndio maana tumekusanyika leo hapa kuweza kumpokea katika mji huu wa Muheza na tutaenda naye mpaka Tanga mjini.
Mara baada ya kuwasili jijini Tanga na kupokelewa na waumini mbalimbali wa kanisa hilo, Askofu Mulenga akatumia fursa hiyo kutoa wito kwa wananchi pamoja na wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Asante. Hata hivyo nataka kusema kwamba tumekuwa na uchaguzi wa amani sana sana. Tumefanya uchaguzi na matokeo yalipotokea na ilipotangazwa, kila mmoja alisikia kufurahia sana. Na kwa kipindi hiki tulichonacho sisi kama Watanzania, tunazo chaguzi za serikali ya mitaa tukijiandaa kwa uchaguzi wa mwaka kesho. Ningependa kutoa wito tu kwa kila mgombea, yaani inapotokea mmegombea wawili, watatu au wanne na mmoja akatangazwa kuwa ni mshindi au wengine wakatangazwa kuwa ni washindi, ni vizuri kukubali tu, kwa sababu hiyo mimi ninachoamini ni Mungu amekubali wewe uchaguliwe. Sasa ukikubali kwamba umeshindwa na wengine wameshinda, inadumisha amani, inadumisha furaha. Ndivyo ilivyotokea kwenye kanisa letu la FPCT, kwa maana Free Pentecost Church of Tanzania, kumekuwa na amani na furaha. Ningewaomba sana wananchi wenzangu wa Tanzania, katika chaguzi za serikali za mitaa, ukipata nafasi ukachaguliwa, basi ushukuru, na usipochaguliwa pia wewe mshukuru Mungu, ili tudumishe amani yetu na tuwaombee wale ambao watakuwa wamechaguliwa. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Panga jeshi kupigana na mimi, wala siogopi, maana wewe pamoja nami.
Askofu Mulenga amepokea kijiti hiki kutoka kwa aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa hilo David Batenzi, aliyehudumu katika uongozi wa kanisa hilo kwa takribani miaka 25, huku nafasi ya makamu askofu mkuu ikichukuliwa na Elias Ndaji. Julius Msagati wa Tanga Television.